Acre Fund limekuwa kipaumbele katika kuhakikisha wakulima wanaendeleza kilimo. Shirika hili limekuwa likiwapa mafunzo wakulima wa Emasera, kaunti ya Kakamega, na kuwapa njia za kuboresha kilimo chao. Hata hivyo, wakulima wa eneo hilo wamelaumu janga la korona katika kuchangia pakubwa kwa ukosefu wa mbolea pamoja na bidhaa za upanzi.
Wakulima kutoka Emasera, kaunti ya Kakamega, wamefurahia na kunufaika sana na shirika la One Acre Fund ambalo limekuwa kipaumbele kuwapa wakulima mafunzo pamoja na kuhakikisha wanaboresha kilimo.
Na nimejifunza sana mambo mingi kutoka kwa Acre Fund. Hata kupanda mboga ninajua, hata kupanda mahindi walinifunza sana jinsi naweza panda mahindi na mbolea. Shamba unalima mara ya kwanza, tena mara ya pili unalima, alafu unatayarisha shamba yako inakuwa safi sana. Wakati wa kupanda ikifika, tulikuwa tunaambiwanga na Acre Fund mvua inyeshe mara tatu.
Kando na mafunzo, shirika hilo pia limekuwa likitoa vifaa vya kilimo pamoja na ujenzi ili kukimu mahitaji ya wakulima.
One of the things that we try to ensure we do with farmers is ensure that because we are able to get products early on and to get them in bulk, we are able to get better prices for farmers, and we're able to ensure that we get products right to where they need them. So we minimize the cost of transport.
Moses Shisaha, afisa wa One Acre Fund eneo la Nyanjani, ameelezea faida shirika hilo limeletea wakulima.
Tangu niingie kwa One Acre Fund, wakulima wengi walikuwa wanatumia pembejeo zao kutoka kwa maduka, zingine wanatengeneza zingine za kienyeji kienyeji, lakini tangu tuingia kwa One Acre Fund tukaanza kuwa enroll, tukaanza kuwafunza jinsi wanafaa wafanye kazi na One Acre Fund. Mafunzo yetu imewasaidia zaidi. Kwa sababu gani? Mtu akiwa na eka, kwa mfano eka 1.5, alikuwa anavuna tu gunia 1.5 na anakuwa amepata mahindi yake. Hiyo kuvuna anavuna mwezi wa 9, ikifika mwezi wa 10 mahindi imeisha. Lakini since wa join One Acre Fund, mwenye ako na eka 1 akiwa chini sana amekuwa akipata magunia 10. So imekuwa improvement kwa site yetu, watu wengi wamefaidika pakubwa.
Hata hivyo, wakulima hao pamoja na shirika hilo wamezungumzia masaibu wanaopata kutokana na janga la korona.
Coronavirus has affected supply chains globally because of a lot of the disturbances in terms of the flow of goods in and out of the country. It has been a problem to get certain products in the country, especially around certain times. So that has been a challenge.
Nilikuwa napanda mahindi mahali pa nusu eka, nilikuwa napanda napata korokoro 30, lakini kwa saa hii huwa napata gunia 10 hapo hivi.
Tume ya Kitaifa ya Huduma